On Tuesday.
Kama unajikuta unapoteza muda mwingi sana kwa kuwa na magrupu mengi sana ya WhatsApp, left, punguza, kata magrupu ya WhatsApp. Kuwa unavyotaka kuwa inahitaji mchakato wa kupunguza. Wakati mwingine inakulazimu kuwa unavyotaka kuwa, kupunguza mpaka uzito wa mwili. Kuna wakati ili uweze kuwa, uzito uliokuwa nao hautakusaidia, inabidi upungue kwanza, ndipo uanze mchakato wa kuwa unavyotaka kuwa. Kuna wakati mwingine inabidi upunguze, uondoe baadhi ya vitu, baadhi ya watu, baadhi ya mawazo, baadhi ya mitazamo, lazima uondoke nayo. Mtazamo kuhusu fedha, kama una mitazamo negative, lazima ujifunze kuondoa vitu vya namna hiyo. Wakati mwingine katika kukata, kama fundi anavyokata vitambaa, maneno ya watu yanaweza kuzungumza yakakukata, wakasema hata wewe utaweza. Maneno yatakukata. Na katika process of becoming, kukata, kukatwa ni mambo ya kawaida sana. Kuna wakati watu watakuona kama unajifanya, watakutenga. Kuna wakati watu watajifanya, watakuona kana kwamba utajisikia, watakuacha. Kuna wakati automatically tu watu watakutenga. Lakini kumbuka, katika process of becoming ni wewe ambaye unakuwa, sio ninyi mnaokuwa. Kuwa kwanza wewe, alafu wasaidie wengine kuwa vile ambavyo nadhani wanaweza kuwa. Kama fundi ambavyo huwa anakata, kuna baadhi ya mambo pia unatakiwa uwe na uwezo wa kukata. Nilikwambia point number 3, ile sindano mara baada ya kukata kitambaa, fundi anakaa pale na tape measure yake shingoni, anaanza kushona, anaanza kuunda umbile la nguo anayoitaka. Ipo haja ya wewe ukitaka kuwa unavyotaka kuwa, kuanza mahali fulani. Start from somewhere. Kuna mahali lazima uanze. Anza kutengeneza muundo wa kile kitu unachotaka kuwa. Anza kutengeneza umbile la yule mtu unayetaka kuwa. Kama unataka uanze kujenga mwaka huu, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi ukukate, matumizi mfano sio ya lazima, alafu anza kufanya. Baba yangu mzazi Mzee Sasali aliwahi kuniambia, ukitaka kuanza kujenga nyumba, anza kuweka lori la mchanga na nunua matofali na simenti, ndio utaanza kujenga. Kuna maumbile hayawezi kutokea isipokuwa ukaanza kutengeneza umbile. Tafuta sindano ya kushonea kama ni tabia, ili ya kuweza kufanya unachotaka kukifanya. Umbile la kile unachotaka kuwa, yule mtu anataka kuwa kwenye maisha, lazima uanze kufanya small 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 activities. Anza kufanya vitu vidogo vidogo. Unapoanza kushona kitenge, pengine utaanza kushona mkono, au utaanza kushona hii hapa kati, ama utaanza kushona vya huku chini, lakini mwisho wa siku umbile litatokea. Lakini kuna mahali lazima uanze kufanya ili umbile lianze kutokea. Yeyote ambaye unamuona ametengeneza umbile la maisha yake, amekuwa vile anavyo leo, jua kuna kitu kidogo kidogo alianza kukifanya kwenye maisha yake. Huwa nawaambiaga watu, kuna mfano kwenye Biblia, yes, mama yake Yesu anaitwa Mariamu, aliwaambia watu waliokuwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, akiwaambia chochote Yesu atakachowaambia kufanya fanyeni. Niliwaambia hivi, mama asingekuwa na ujasiri wa kuambia chochote atakachowaambia mfanye, kama omu Yesu hakuwahi kupiga mazagazaga ya mboga, yani mboga ilikuwa hamna, ghafla siku mboga ikatokea. Au kuna mtoto wa jirani alikuja kucheza pale kwao akaumia mguu, Yesu akaunyosha. Mama alikuwa na ujasiri kwa sababu alishaanza kumuona ameanza kufanya baadhi ya vitu. Anza kufanya jambo. Leo naniona Sam Sasali ninazungumza, ninaongea. Leo Papa Tuesday hii unaona unazungumza namna hii hapa. Uliza watu ilipoanzia. Nilianza kwa kuandika, na nilianza kuandikia marafiki zangu tu walikuwa katika group ilikuwa inaitwa Marafiki Huru. I started from somewhere. Leo mpaka nimekuja kutokea hivi kwenye video, ni mchakato wa kuwa ninavyotaka kuwa. Kuna idea nilikuwa nayo, kuna ujumbe nilitaka kufikisha mahali, lakini ilikuwa ni lazima nianze kuuandika mahala fulani. Inawezekana kwa wakati huo usiwe na kila kitu, lakini anza na kile ulichokuwa nacho katika mchakato wa kuelekea unachotaka kuwa kwenye maisha yako. Cha mwisho katika namna ya kukua wiki hii, cha mwisho ni nilizungumza pale awali mfano wa pasi ya moto. Pasi ya moto inanyosha makunyanzi. Pasi ya moto inanyosha sehemu zenye mikunjo. Usiogope maonyo. Sehemu ambazo hauko sawa. No one is perfect on earth.
Hakuna mwanadamu aliyezaliwa mkamilifu kwenye maisha haya. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa anaweza kila kitu. Inawezekana katika kuanza kufanya ukakosea, pasi ya moto ya kukunyoosha itakuja. Kumbuka kwamba katika nyakati zote mwanadamu hakuanza katika ukamilifu. Hata sisi tulipokuwa tunaanza kutembea, tulipokuwa watoto wadogo zamani, ulianza kutembea kidogo unaanguka. Ilikuwa haimaanishi kwamba hautatembea kwenye maisha yako, hautakimbia katika maisha yako. Watu wote walioogopa kutembea utotoni walichelewa kutembea kwenye maisha yao. Unaweza leo ukaanza kufanya, pasi za moto zitakuja nyingi sana, zitakunyosha. Haujui kufanya, hauwezi, yaani umefanya ni pumba, ulichofanya ni underdog, ulichofanya ni sijui nini. Kila mtu atasema cha kwake, lakini kumbuka, mtu yote anakupa maonyo ni hatua ya kukufanya kuwa bora. Yapokee, yakubali, maana unapoyakubali unaondoa ile fikra kwamba huyu mtu ana bifu na mimi. Mimi zamani watu walikuwa wananiambia, Sam, sasa unaongea sana, unaongea kwa mcharazo wala ueleweki. Sikukataa, ninafanyia kazi taratibu taratibu hayo maonyo na hiyo namna ili kuwa ninavyotaka kuwa. Mimi pamoja na wewe, hakuna mtu alizaliwa akiwa mkamilifu. Kuna mikunjo katika kutenda kwetu, kuna mikunjo katika kutenda, kuna mikunjo katika kufanya yale tunataka kuwa kwenye maisha. Unaponyooshwa na pasi ya moto ya watu, usikate tamaa, kwa sababu maisha ni hatua, maisha ni kujipanga.